Naibu waziri anachapa kazi. Naibu waziri anachapa kazi.
Ndivyo tunaomba wimbo maalum wa kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi, na naomba sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame.
Naibu waziri anachapa kazi. Naibu waziri anachapa kazi.
Yake nini? Tuweke historia na kumbukumbu vizuri. Maana yake nini? Mtavua samaki, wako wadau watakuja kununua samaki, watakutana na uwanja wa ndege. Mheshimiwa Rais amejenga uwanja wa ndege vizuri, lakini tumeletewa ndege ya kisasa ya kubeba mizigo. Mtapeleka dagaa pale, mtapeleka migebuka pale, itakwenda duniani. Hiyo ni kazi, huo ni uchumi, hiyo ni ajira kwenu. Hakuna maneno, hakuna mbambamba hapa. Hapa ni kazi na hapa ni uchumi, maana mmezoea maneno. Nataka niwaambie ukweli. Leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta chuo kikuu cha TIA kiko pale Kamara, bilioni 11 na milioni 87. Watoto wenu watakwenda kusoma pale. Hakuna maneno hapa, hakuna mbambamba. Wana Kibirizi, Kibirizi oye! Madiwani oye! Leo Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ameleta mkandarasi wa kisasa, ametuletea fedha kujenga umeme wa kisasa. Juzi alikuja kuripoti kwangu, tunaongezewa umeme hapa mkubwa. Huu umeme unaokatika katika sasa ni bye bye Kigoma. Tunataka kufanya kazi, Mheshimiwa Rais analeta fedha na tumepata heshima. Mbunge wetu Kilumbe Ng'enda ndio makamu mwenyekiti kwenye nishati. Hivyo wanahangaika kuhakikisha kwamba wanapotumwa na rais wanasimamia, mawaziri wanasimamia. Hapa ni kazi, hakuna maneno. Wale wanaotaka maneno waambieni mmechelewa. Hapa ni kazi tu. Nataka niwaambie ukweli na tuweke kumbukumbu, mjue kuwadanganya. Mwambieni amefanya nini, mwambieni ameleta nini. Sisi tunaleta kazi. Leo tunajenga hapa hospitali ya kisasa, Mheshimiwa Mnyeti, ile Muhimbili branch inajengwa hapa, mkandarasi ameshakuja, mama amefungua pochi, kazi inaanza pale. Mtakwenda kutibiwa hapa badala ya kwenda Muhimbili, badala ya kwenda China ama Uhindini huko, lakini mambo yote yanakamilika hapa. Tunataka kazi, hatutaki maneno. Leo barabara za lami zinajengwa, tunaweka na taa za barabarani, mmejionea wenyewe. Tunataka Kigoma mfanye kazi usiku na mchana, hakuna kulala. Punguzeni muda wa kulala. Tunataka tuzalishe mali, uchumi ukue, watu waje. Hii ni historia. Tunajengewa meli hapa. Mheshimiwa Mnyeti, naibu waziri, tuweke kumbukumbu vizuri. Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 603. Tunajenga meli ya kisasa, meli moja bilioni 156. Alikuja hapa Mheshimiwa Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mturuki anajenga hapa, hakuna maneno. Mtapanda hapa, mtaenda Kongo, Kongo kilomita 60 tu, mtakwenda Burundi, mtakwenda kuchukua mizigo kule, mtapeleka mazao kule. Tunataka uchumi wa Kigoma ukue. Mungu awape nini? Tuna rais makini anayeleta fedha, na jana tumesaini mkataba Mwanza kujenga MV Liemba. Hii MV Liemba ilikuwa ni ya kihistoria. Sasa mkandarasi zaidi ya bilioni 32, mkandarasi anakuja hapa. Sasa yajayo hapa Kigoma ndio mjini, Kigoma ndio mkoa, hakuna uzee hapa. Ukizeeka nenda Nguruka na kwingine. Hapa ni kazi tu, hakuna maneno. Mimi.
Kwa hiyo niwapongeze sana wale mtakaopata boti leo, lakini niwaombe wale ambao wanahitaji boti waendelee kuvumilia. Boti zingine zitakuja na utakuja hapa kugawa tena boti zingine muda mfupi ujao, kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha maafisa uvuvi wenzangu kwamba tunapogawa boti hizi tunategemea kwamba wavuvi wetu sasa wanakwenda kuvua kisasa. Hatutegemei kusikia kuna uvuvi haramu unaendelea katika eneo hili, kwa sababu tayari mfano wa boti tumeshatoa. Na niombe maafisa uvuvi mtumie nafasi hii kuendelea kuwaelimisha wavuvi. Tengenezeni mahusiano ya karibu ya kuwaelimisha wavuvi wetu ili wawe na elimu ya kuvua kwa ubora zaidi na wavue kisasa. Tusitengeneze mazingira ya afisa uvuvi kuwa na vita na mvuvi. Tunataka tutoke kwenye dunia ya vuta ni kuvute kati ya mvuvi na afisa uvuvi. Mvuvi anapaswa akimwona afisa uvuvi akimbilie kusaidiwa.
Sio afisa uvuvi. Mvuvi akimwona afisa uvuvi ni kama ameona adui. Hatutaki kuendelea kukaa huko kwamba kati ya afisa uvuvi na mvuvi kunatengenezwa mazingira ya uhasama kati yao. Wizara haipendi sana kuendelea kuchoma nyavu za wavuvi. Maafisa uvuvi, nendeni mkakamate maduka yanayouza hizo nyavu haramu. Maanake maduka tunayajua, wanauza shilingi ngapi tunazijua. Tunasubiri mpaka mvuvi anakwenda kununua kwa kutoelewa kwake, anaingiza ziwani, kutoka dukani kwenda mpaka mwaloni, mpaka anaingia ziwani tunamuona, anaingiza majini tunamuona, akishavua zile samaki ndio tunakwenda kumkamata. Hii sio sawa.
Sana utusaidie ili maombi haya yakija yafanyiwe wepesi ili waweze kupata, kwa sababu kupata kwao kwa wingi ndiyo kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tukiomba mchakato tunaweza tukaanza hata kesho kuomba kwa maelekezo yako Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaomba sana likija hili jambo lishughulikiwe kwa
Na boti zitakapokuwa tayari zingine mtakuwa kipaumbele.
na kushukuru sana.
Nawatakia kila la heri, na nafasi imeshatangazwa mwisho tarehe 30 29 mwezi wa 12. Ombeni hapo katikati, na boti zitakapokuwa tayari tutakuwa kipaumbele.
Kwa jina naitwa Ruchi Hamisi Ruchi, ni mkazi wa Kigoma DC. Ninamshukuru na kumpongeza Rais Mama Samia Suluhu kwa kutukumbuka sisi wavuvi wa mkoa wa Kigoma DC. Namshukuru sana sana, na namshukuru pia na Mheshimiwa Naibu kwa kuja kutukabidhi boti hizi hapa, kwani ni kipindi kirefu sana tumekuwa tukilalamika na tukiomba zana hizi, lakini kwa bahati mbaya alikuwa rais hajatukumbuka, lakini kwa sasa ametukumbuka mama. Kwa hiyo tunamshukuru sana na wizara pia naishukuru.
Kwa majina naitwa Celestina Silvester Pelekeza, ni mnufaika wa ushirika Mwalo wa Katonga, Kigoma. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais